Naibu Spika kwa nafasi ulionipa, na nianze kabisa mwanzo waombe kabisa waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Naibu Spika kwamba bunge hili tusikubali kutumika kama mahala pa kuhalalisha wahalifu na wabadhirifu wa fedha za umma, na kwamba la kuvunda halina ubani. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana na kuwapongeza sana mamlaka za ukaguzi pamoja na za uchunguzi, CAG CPA Charles Kichere pamoja na CP Salum Hamdun, mkurugenzi wa TAKUKURU, kwa kazi nzuri sana walioifanya ya ukaguzi wa fedha za umma mwaka huu. Taarifa zao pamoja na watendaji wao kule maofisini, taarifa zao walizozitoa ni kielelezo kikubwa sana cha uzalendo wa taifa lao. Nimpongeze sana kipekee Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukataa katakata nchi yake kugeuzwa kuwa shamba la bibi. Na mimi nasema mawaziri waliohusika, watendaji wote waliohusika wa serikali, mapema iwezekanavyo wakamatwe, washtakiwe na wafunguliwe makosa ya uhujumu uchumi wa nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti hii tunajadili hii hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kuna mambo mawili tu ya kiujumla ninayotaka kuyasema. Moja, bajeti ya maendeleo tuliyopanga mwaka huu wa fedha, tulipanga katika mpango wetu wa miaka mitano, tulipanga iwe asilimia 37.1, lakini mpango wa maendeleo uliowasilishwa na serikali, fedha za maendeleo ni asilimia 34.1 tu. Nini kilichosababisha mpango wetu kushuka? Nini kilichosababisha fedha za maendeleo kushuka tofauti na mpango wa maendeleo tuliouweka wa miaka mitano? Lakini la pili ni swala zima la katiba. Nimesoma mpango wa maendeleo na ukomo wa bajeti, sijaliona swala hili. Nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, sijaliona swala hili. Na swala hili Mheshimiwa Rais amelisisitiza sana, sikutegemea nilikose kwenye hotuba kubwa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikose kwenye taarifa kubwa ya mpango wa maendeleo wa miaka mitano. Sasa ikija serikali hapa itueleze hili swala likoje, licha ya Mheshimiwa Rais wetu kulisema kwa msisitizo mkubwa kwamba ni lazima tufanye mabadiliko katika katiba yetu, na ikiwezekana tupate katiba mpya inayohitajika kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la tatu ni swala la vihatarishi au changamoto mahususi katika utekelezaji wa bajeti tunayoizungumza leo. Mheshimiwa Naibu Spika, ukipitisha bajeti kukiwa na vihatarishi vingi ambao vinaashiria kwamba mpango wa bajeti unaopitisha unaenda kukwama tu, ni lazima ujishirikishe, ufanye tathmini ya kutosha juu ya tahadhari hizo, juu ya changamoto hizo, ufanye tathmini ya kina, uone ni namna gani unaenda kuzitatua. Hapa serikali kupitia mpango wa maendeleo kipengele cha ukurasa wa 89, ukurasa wa 89 kipengele cha 242 inakiri wazi kwamba kuna vihatarishi vingi vinavyopinga utekelezaji wa bajeti. Kwa kifupi tu kwamba kuna upungufu mkubwa wa rasilimali watu, lakini kuchelewa kukamilisha taratibu za utoaji cheti wa msamaha ya kodi, usanifu duni, usimamizi usioridhisha katika utekelezaji wa miradi kwa mujibu wa mikataba na mipango kazi kwa baadhi ya watekelezaji wa miradi, kuchelewesha kwa malipo ya wakandarasi na sababu zingine nyingi. Hizi sababu inasema serikali yenyewe kwamba hizi ni changamoto. Moja, maana yake waziri mkuu atuambie kwamba serikali imeshindwa kudhibiti hizi sababu, lakini la pili, tunashindwaje kutoka pale? Na Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda sasa kuzichambua hizi hoja, ndizo hizi ambazo zinazoturudisha nyuma. Tutakaa hapa, tutaidhinisha bajeti ambayo mwisho wa siku inaenda kutafunwa na watu wachache. Tunarudi hapa tena, unatupa tena jukumu la kupitia bajeti inaenda kuliwa na watu wachache. Ni lazima hizi nyufa tuzizibe leo. Tunapopitisha bajeti na nyufa zenyewe tumeziziba ili fedha za wananchi zisiende kuliwa tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, kushindwa kutekeleza mpango wa manunuzi ni jambo ambalo kwenye mpango wa maendeleo wamesema wao wenyewe serikali, na hapa limetokea na CAG amelisema. Jumla ya trilioni 3.14 hazikutumika, zikiwemo fedha tulizozituma kwenda TANROADS. Watanzania mwaka wa 2021, mwaka 2021, mwaka 2022 Waliahidiwa kujengewa barabara zao, zaidi ya trilioni 2.9 za TANROADS hazikwenda kufanya kazi. Hakuna mradi ulikuwa implemented. Leo tena tunarudi hapa kupitisha bajeti, alafu fedha zikawekwe, Watanzania waendelee kuteseka bila kupata maendeleo. Lakini mheshimiwa, swala lingine ni kutokufuata sheria ya manunuzi. Tunajua tunapitisha bajeti hapa, mwisho wa siku hizi fedha zinaenda kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo kupitia sheria ya manunuzi. Alafu sheria ya manunuzi hiyo inakiukwa kila leo. Alafu tunaletewa tena bajeti ikakiukwe na fedha za wananchi ziliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisimama hapa kwenye bunge, Mheshimiwa Naibu Spika, nilisimama hapa kwenye bunge lako tukufu nikazungumzia juu ya loti namba 6, mradi wa SGR kutoka Tabora kwenda Kigoma, kwamba TRC imeacha bei ya ushindani kwa kilomita moja ya standard gauge ya bilioni 9.1, imeenda kumpa mkandarasi CCECC kwa bilioni 12.5, zaidi ya bilioni 3.4 pa kilomita, na kuisababishia serikali hasara ya trilioni 1.7. Mkataba huu bado unaendelea, tusipofanya intervention utaendelea. Nchi imekula hasara ya bilioni 1.7. Lot 3 na lot 4 mkaguzi ameconfirm kwamba tumepunjwa trilioni 1.7. Lakini pia na ununuzi wa nani? Ununuzi wa mabehewa bilioni 503, jumla trilioni 4. Mheshimiwa, hizi fedha ni za Watanzania. Waziri wa fedha alienda kukopa hizi fedha kwa sharti la kuvunja sheria ya manunuzi ambayo hana uwezo huo, hana uwezo huo mkubwa wa kisheria, hana uwezo mkubwa huo wa kikatiba. Mpaka sasa hivi waziri wa fedha, waziri wa uchukuzi na mkurugenzi wa TRC, kwa nini hawajakamatwa na kufunguliwa makosa ya uhujumu uchumi mpaka sasa hivi wako hapa? Waheshimiwa wabunge, tusicheke. Trilioni 4 za Watanzania zinaenda kupotea kwenye mradi huu. Hata kama tungeenda kukopa mkopo sijui wa riba ngapi, tunalipa fedha kidogo sana katika mambo mengine. Mheshimiwa, lakini pia katika hizo dakika tatu sijui zilizobaki nizungumzie mambo mawili ya mwisho. Nizungumzie mambo mawili ya mwisho kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Hapa na kwenyewe tulisema sana hapa bungeni, ikiwemo mimi, kwamba jamani, hawa watu tunawadai fedha zetu, kwa nini hawalipi? Majibu ambayo yanatolewa na waziri wa nishati hayaeleweki. Kila leo tukiuliza hapa bungeni, mkaguzi ameenda kuconfirm tunawadai bilioni 327 kwa mwaka mmoja wa 2022, lakini mwaka 2023 tunawadai zingine. Kwa hiyo ni jumla ya bilioni 655. Ukijumlisha na zile za CSR ni bilioni 270, jumla ni bilioni 900, ni jumla ya fedha bilioni 926 tunazowadai, na mkataba unategemea unakaribia kwenda mwisho, lakini fedha hizi hazidaiwi. Na hawa watu, waziri wa nishati yupo, mkurugenzi wa TANESCO yupo, hawadai fedha hizi na bado wako kwenye ofisi za serikali. Bado mamlaka zinazotakiwa kuchukua hatua ziko wapi? La mwisho, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho, leo tulikuwa tunalalamika hapa, sisi tunawezaje kupitisha bajeti alafu mtu mwingine anaenda kutumia matumizi nje ya bajeti, mtu mwingine anaenda kukopa mikopo zaidi ya fedha tulizoidhinisha hapa. Kwa hiyo fedha alizokopa hatujaidhinisha, matumizi ya hizo fedha zinaenda kutumika kwenye nini hatujaidhinisha. Leo mkaguzi ameenda kuconfirm mwaka wa 2021, mwaka wa 2022 waziri wa fedha ameenda kukopa trilioni 1.285 bila ridhaa ya bunge, bila ridhaa ya mtu yoyote. Fedha za Watanzania. Kazi zile hatujui hizo trilioni 1.285 zimeenda kufanya nini? Hatujui alizikopa akazipeleka wapi mpaka sasa hivi, na jambo hili linaendelea kutunzwa kwa usiri mkubwa. Mheshimiwa Spika, mambo haya yanawezekanaje yakafanyika hivyo yanavyofanyika? Tulikuwa tunawadai APTL, tunawadai bilioni 342, bilioni 342. Fedha hizi tushashinda kesi kihalali toka Machi 1 mwaka wa 2021 tushashinda. Kazi ni TANESCO na waziri wa nishati kwenda kuzidai, imeshindikana. Wanaogopa, wanashindwa nini kwenda kunani? Wanaubia gani na huyo APTL? Wananufaika nini na huyo APTL, fedha za Watanzania? Na kama jambo hilo limewashinda, siwaachie Watanzania wengine wazalendo ambao wanaweza kuzipigania fedha za Watanzania. Watanzania wanyonge hao ambao wanateseka kwa kodi zinazowaumiza kila leo, fedha zao wanazoweza kuzichukua, fedha zao ambazo ziko kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sheria hazidaiwi na watu ambao walishapewa dhamana ya kuziomba.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa summary tu hapa, ubadhirifu wote huu wa CAG ambao mimi nimeainisha na bado naendelea kuainisha ni zaidi ya trilioni 30. Trilioni 30. Sasa ukishakuwa na ubadhirifu wa trilioni 30, unakaa kwenye bajeti kufanya nini? Unakaa kwenye bajeti kufanya nini? Yaani unazipitisha hela zote zikagawanwe. Na hapa lazima tuchukue hatua kali, Mheshimiwa Spika, dhidi ya watu hao wanaofanya haya mambo. Bunge lako kama litashindwa kuchukua hatua katika hili,
Muda wako Mheshimiwa, muda wako umekwisha. Na waheshimiwa, tuelewe utaratibu ulivyo, ni kwa serikali ina muda wa kujibu hoja zote hizi, na wataleta kwenye kamati ya PSC, watakaa na tutapata majibu sahihi.